Faini imeshakabidhi.
Fine tumeshakabidhi. Mtendaji mkuu Andre Mtine amenitumia mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Haya, TPLB 30 million, mzigo uwapo, fikiri mnaona umeshakwenda huo, si ndio eh? Aha. Mambo kwa ushahidi. TPLB 1 million kwa ajili ya Walter. Mzigo wapo. Alafu Yanga bwana.
Yanga Afrika.
Jana tumetangaza milioni 31 na laki ngapi sijui ile. Leo kuna milioni 34 laki 2 elfu 10 na 380. Yaani ni wataarifu tu wazazi ambao wana mabinti wazuri wazuri. Nikija kuleta posa kwenu, mashemeji zenu ndo hawa.
Mamilioni.
Mamilionea wamechango milioni 10, milioni 5. Hao ndio watu ambao familia yako itaungana nao. Yaani unakwenda kuungana na timu tajiri, timu ambayo mashabiki wake hawana shida ndogo ndogo. Kwa hiyo zoezi tumeshalipa na niiweke hii clear. Maana nimeona kuna mijadala mingi ikiendelea kuhusu michango ya Yanga. Kwanza, bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji imepitia ya matukio, imetoa taarifa ya kupigwa faini Yanga kwa maeneo ambayo tumekosea. Yanga tungekuwa wakaidi kwanza, tungekaidi hiyo adhabu tuliopewa, lakini tunaheshimu mamlaka zinazoongoza mpira. Tumepitia, wametueleza makosa yetu, tumeyakubali. Baada ya hapo, mashabiki na wanachama wakauambia uongozi kwamba hiyo faini tuachieni sisi, na ndani ya saa 10 wakawa wameshakamilisha malipo yote ya hizo faini. Sasa mtu mmoja akaibua hoja, anasema kwa nini klabu haijalipa wamelipa wanachama?
Nini msiwajibike nyinyi viongozi?
Na mtu ameuliza hapa asubuhi kwamba kwa nini klabu imelipa haijalipa wanachama. Kichwa yake sio nzuri eh? Nimemuuliza Nimemuuliza kwanza, ukisikia klabu ya Yanga wewe unajua nani huyo?
Uwajibikaji wenu nyinyi.
Klabu ya Yanga ni ALLY Kamwe? Klabu ya Yanga ni engineer? Klabu ya Yanga ni wanachama. Kwa hiyo ukisema kwa nini klabu isilipe, hawa waliolipa ni nani sasa? Wajomba zako? Hao ndio wenye Yanga yao ndio wamelipa, si ndio? Unaposema kwamba kwa nini viongozi hawajawajibika kulipa, viongozi walichokifanya mpaka kosa limepatikana, halikuwa hawafanyi kwa ajili ya familia zao, walikuwa wanafanya kwa ajili ya timu, na wanachama wenye timu yao wameona yes, tumepambana na tumekosea hapa, tunalipa sisi wenye timu yetu. Sasa swali la kuja dogo tu, swali dogo tu jepesi, dogo tu, wewe hela sio yako. Yanga wamechangishana hela yao wenyewe, wamelipa deni lao wenyewe. Kama sio uchawi, kinachokusumbua wewe ni kitu gani? Yaani wewe unavokaa tu kiroho inakusokota. Ndio maana asubuhi nimwambia mtu mmoja, tafadhali na sisi wote tujikite kwenye kutafuta hela jamani. Unajua mtu ukiwa una hela ndio masononeko moyoni yanaanza kama hivi. Tuweke juhudi kwenye kutafuta hela. Mwanachama wa Yanga jana kanipigia simu, yupo nje ya nchi yule. Maana nimeona pia message nyingi sana, baadhi ya wadada wakiniomba namba ya yule jamaa aliyetoa milioni 10. Sielewi wana shida naye gani. Waniambia nataka tumpongeze mwanachama mwenzetu.
Ni kakangu.
Kakako na huyu naye yupo kwenye line. Kwa nataka wapitie kwako. Yaani anavuta wale wapitie. Ameniambia yule jamaa jana, wallahi tena amenipigia simu. Vipi Kamwe? Nikamwambia poa, namba ni ya nje. Michango imefika shilingi ngapi? Nikamwambia kuna kama milioni 10 hivi na laki saba saba hivi. Akaniambia natia 10 hapo sasa hivi hapa. Nikajua hawa si ndio janja janja huyu. Nimekata simu dada dakika 2 kanitumia muamala. Afa akaniambia ficha hapo jina langu hapo. Nimefanya kwa ajili ya Yanga. Imagine mtu katoa milioni 10. Katoa milioni 10 na hataki kuonekana. Watu wanavyo Yanga yani. 10 milioni na hataki kuonekana. Alafu kuna Fumao katoa laki 3 kila muda anisumbua. Ni posti. 10 milioni, 10 milioni nimekatia. Katia 10 milioni afu kaambia nifiche jina langu. Sasa ndugu zanguni, hayo ndiyo mahaba ya wanayanga kwa timu yao. Ndio maana nikamwambia mtu, wewe mmoja unaona Yanga wanakosea, alafu kuna watu milioni 30 wanaona Yanga yao imepatia.
Na wamechanga kiasi cha mtu kutoa milioni 10. Milioni 10 wewe ukipewa saizi Jadu, wewe ukipewa milioni 10 saizi. Hii biashara ya Ava kuamka asubuhi unatumwa ukaripoti unaacha. Unaenda kununua kamera yako milioni 4.5, unanunua maiki zako kwa Zuberi, unafungua Jadu TV na wewe unaanza kuajiri watu. Ndio ukubwa wa 10 milioni ambayo mwana Yanga ameitoa tu kwa ajili ya kuchangia timu yake. Kwa hiyo sisi viongozi tunaendelea kusimamia pale pale kwenye kujivunia aina ya wanachama na mashabiki ambao tuko nao. Kama mtu anaumia na mchango wa Yanga achangishe na yeye. Kama mtu mchango wa Yanga unamuumiza, changisha na wewe. Ita ukoo wako, changisha 100,000 uone ilivyokuwa ngumu. Yaani shirikisha ukoo wako. Kama ni Shentembo itaneni wote. Na shida ya laki naombeni uone kama utapata.
Kati za kulinda pointi tatu hizo.
Lakini Yanga wanajua, unajua ili jambo lilotokea wana Yanga wanajua, si wanaona. Yaani wana Yanga wanajua okay, tumekosea lakini tumekosea katika harakati zipi?
Sababu kuna jambo lilitokea Arusha kule mkasema
La Arusha mimi silijui. Nimeona mitandaoni kama nyie mlivyoona, nimeona wachezaji wako hospitali kama nyie mlivyoona, nimeona ripoti ya dokta wa Azam. Binafsi sikuielewa, sijui nyinyi wenzangu mlielewa, ndio wanaongea vitu vya kitaalamu vingi, lakini issue ya msingi hajasema. Umeelewa? Mara sijui watoto wa nini na nini, maana nikaona kawaida. Sema 442 ulipigwa ukupigwa, ndio watu wanachotaka hicho. Dokta kazunguka ingia hapa, katoka huku kaenda huku, mara sijui akalala, wengine wakamka, mara sijui kaje kawaje na nini. Angekuwa dokta wa Yanga pale angenyoosha kama rula. Dokta Azam kaenda hapa kaibuka huku, mara sijui akalala, kichwa kikamuuma, mara tumbo likaba, mara tukaona mmoja tukaona kawaida, mara tena wanne wakaongezeka, mara asilimia 90. Dokta, sema shida nini? Maelezo bale, sema saidia mpira, mmepigwa nini? Wewe si dokta? Maana mpaka unasema mchezaji ilibidi kupimwa figo zifa. Sema shida ilikuwa nini? Unaposema tumepima, si vipimo vya kawaida havionyeshi. Sasa kama vipimo havionyeshi kaumwa nini? Kalogwa?
Wanajua afya ya wachezaji.
Mimi ndio moment kama hizi. Nataka niwaambie ukweli, moment kama hizi ndio zinatofautisha viongozi wa Yanga na viongozi wa timu nyingine. Sisi Yanga inapokuja maslahi ya timu yetu kama rula hivi tunakunyoshea. Hashimu Ibwe na Zaka wako tu pale. Wachezaji karibia 9 wanasemekana wanaumwa, wanaharisha tu na kutapika. Sijui kambini kulikuwaje siku hiyo. Lakini wasemaji wamekaa kimya tu. Hakuna strong information inayotoka. Wewe Yanga hapa aumwe Pacome mmoja tu. Twende kwenye mechi Pacome arudi hapa anaharisha. We. Twende kwenye mechi hapa Okello arudi eti tumbo alielewelewi. Mmoja, sembuse 9, mmoja aguswe Okello. Dhamira yetu ni kuchukua ubingwa tena msimu huu, na sasa hivi kila mwana Yanga ameshaona, hahitaji mimi kusema tuna vita kubwa kiasi gani kwenye kuutetea ubingwa msimu. Kila mwana Yanga ameshaona. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa, mambo yanaonekana, ni jukumu letu sisi kuungana kwa pamoja kwenda kuipambania timu yetu. Kwa hiyo wana Yanga ambao wako Dodoma, wako Singida, tafadhali twendeni kesho uwanja wa Airtel tukaisupport timu yetu tupate matokeo mazuri inshallah.